Spika, kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza mwekezaji mkubwa aliyeingia kwenye mpira wa miguu kwa maana ya Azam Media Group kwa kile kitendo alichokifanya ndani ya nchi yetu. Azam Media Group amewekeza zaidi ya bilioni 225 kwenye soka la Tanzania, na ndio kitu cha kwanza kimefanyika kwenye East Africa. Hakuna nchi yoyote ambayo haki ya matangazo imepata bilioni 225 kwa wakati mmoja, ni Tanzania tu imetokea. Lakini tu kitendo hiki haikiipi manufaa soka. Kitendo hiki kinaipatia serikali bilioni 34 kama kodi, kitu ambacho kwa miaka yote hakijawahi tokea. Mheshimiwa Spika, katika kufanya hilo nataka nizungumzie swala la viwanja. Mwekezaji huyu amewekeza fedha zote hizi kwenye soka la Tanzania. Ana TV production yenye quality nzuri kama tunaangalia Premier League Uingereza. Lakini viwanja tulivyo navyo vinatimua vumbi, Mheshimiwa Spika. Inatia hasira, inatia hasira sana. Kwa sababu gani? Leo hii tunazungumzia bilioni 34 ambayo Bakhresa anaenda kuipatia kama kodi nchi. Bajeti ya serikali ni bilioni 54 ya mwaka mzima ya Wizara ya Michezo. Lakini bado serikali haioni haja ya kuhakikisha viwanja hivi vinaenda kuwekwa mikeka ambayo Tanzania nzima tungekuwa tunajivunia. Nataka nikupe mahesabu machache tu, Mheshimiwa Spika. Kiwanja kimoja kuweka mkeka ni milioni 300. Kwenye milioni 300 maana unazungumzia bilioni 3 ni viwanja 10 na bilioni 6 ni viwanja 20 ambavyo unakuwa umemaliza nchi nzima. Tuiombe serikali na hapo Mheshimiwa Waziri, na nimuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, na iombe serikali na nimuombe Rais. Kama tumeweza kupata bilioni 34 kwa wakati mmoja, tunashindwaje kutenga bilioni 6 tu katika bilioni 34 tukaweka mkeka nchi nzima na tukawa tumefuta historia ya viwanja katika taifa hili? Mheshimiwa Spika, inatia hasira na inasikitisha sana. Utakuja na hoja hapa kwamba hivi viwanja vinamilikiwa na CCM. Inawezekaneje baba ambaye ni CCM anashindwa kuongea na mtoto ambaye ni serikali ili Watanzania waweze kupata nyasi nzuri kwenye taifa hili? Inawezekaneje? Hatuwezi kubaki kwenye michakato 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 kuhusu viwanja. CCM kwenye sera yake ya ilani inasema, kwenye ilani inasema tutaboresha mazingira ya michezo nchini. Michezo ipi nchini? Na ukienda pia kwenye sera ya michezo ya mwaka 1995 inazungumzia swala la kuboresha viwanja nchini. Serikali inazungumzia kuboresha viwanja, CCM inazungumzia kuboresha viwanja, lakini nenda Jamhuri pale Dodoma, angalia wabunge tunafanya mazoezi kwenye vumbi. Mheshimiwa Spika, tuiombe serikali na nimuombe Rais, bilioni 34 atupe bilioni 6 tu. Haya mambo ya negotiation kati ya CCM na serikali yabaki kwa wao, sisi tuone nyasi zinacheza, watoto wa Kitanzania wacheze mpira sehemu nzuri. Mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, una fursa ya kuandika historia kwenye taifa hili, una fursa ya kufanya vijana wote Tanzania wakuzifunie. Nenda ongea na rais, ongea na Wizara ya Fedha, wakupatie bilioni 6. Tungekuwa na viwanja ambavyo vina nyasi za bandia. Mheshimiwa Spika, nimezungumza viwanja vyenye nyasi za bandia visingekuwa vinaharibika kama ambavyo vinaharibika hivi. Leo hii ukipanda nyasi, kesho kutwa JKT wameingia wanapiga gwaride, nyasi zimekanyagwa zote zimeisha. Tuiombe serikali, angalieni haja. Michakato kati ya CCM na serikali isituumize wa Tanzania tunaopenda mpira kwenye taifa hili. Tunaomba bilioni 6 katika bilioni 34 ambazo mmezipata serikali, mtuwekee viwanja carpet, tumalizane na nyie, endeleeni. Mwalimu Nyerere alijenga viwanja taifa hili kila kona. Mheshimiwa Spika, leo ukikwambia utafute uwanja kama wa Jamhuri hapa Dodoma ujenge, utapata sehemu gani kujenga uwanja mkubwa kama ule? Nenda Mkwakwani, nenda Sokoine, nenda Ali Hassan Mwinyi pale Tabora. Lakini nenda CCM Kirumba ukwambia leo jenga. Nyerere alijenga. Sisi taifa la leo tunashindwa, watu milioni 55 tunashindwa kuweka nyasi za bandia kwenye taifa hili. Nyerere ameweka majengo yote yale, tunakaa. Kwa kweli niombe Mheshimiwa Waziri, nitashika shilingi kama haya mambo hamtayafanyia kazi. Lakini jambo lingine nipende kuzungumzia Mheshimiwa Spika, sitakuwa na mambo mengi. Jambo lingine ni swala la BASATA. Mheshimiwa Spika, ukiangalia BASATA ni Baraza la Sanaa la Taifa, lakini sasa hizi imegeuka ni Mahakama ya Sanaa ya Taifa, kitu ambacho mimi niseme kitu kimoja, wasanii wa nchi hii 90% wamejipambania wao wenyewe hadi pale walipofikia, na si kwa jitihada za sekta ya Wizara ya Michezo. Leo Diamond ametoka si kwa sababu alipita chuo cha Bagamoyo. Leo Alikiba ametoka si kwa sababu alipita chuo cha muziki Bagamoyo, ametoka kwa jitihada zake. Lakini BASATA wanatengeneza urasimu wa kwamba waanze Kuweka kwamba wimbo kabla hujatoka lazima upitie kwao ukaguliwe ili uangalie ubora wa huo wimbo. Hiki kitu ni mlango, hili ni dirisha la kuwaumiza wasanii. Ndio maana wanasema ni mahakama. Kwa nini Mheshimiwa Spika? Leo hii kama kuna mtu ana bifu na Alikiba, Alikiba akitoa wimbo, huyo mtu anazunguka BASATA, anawapa hela BASATA, anazuia ule wimbo. Tunatengeneza wizi. Katika hili ni mheshimu Mheshimiwa Waziri kwa sababu aliingilia kati akajenga heshima kwenye nchi, hali imetulia. Msingefanya vile, nataka kumgombanisha rais na wasanii wa Tanzania hii kwa uzembe wa BASATA. BASATA kazi zake zilizonazo, kazi ambazo BASATA wanazo, Mheshimiwa Spika, wanasema kazi ambazo BASATA wanazo ni kusimamia maendeleo ya mziki, wala sio kufungia wasanii na wala sio kufungia mziki kwenye taifa hili. Unapomfungia Diamond, Diamond peke yake unapomfungia, Mheshimiwa Spika, manake umefungia wasanii wengine waliko nyuma yake, manake umefungia producer wa mziki, manake umefungia bodyguards wake, manake umefungia shughuli nyingi, asimama asifanye kazi. Hasa tutakuwa tunazalisha wasanii au tunaonyesha? Ndio zile sheria ambazo Spika ulisema ni za kikoloni, zimejikita kwenye kudhibiti kuliko kufacilitate wasanii wetu. Tuombe BASATA hawana jukumu lingine la kufanya taifa hili na zaidi zaidi kusimamia mziki uwe bora. Diamond amefika pale si kwa ajili ya nguvu ya BASATA. Leo hii Alikiba amefika pale si kwa ajili ya nguvu ya BASATA, wala Harmonize alipo si kwa ajili ya nguvu ya BASATA. BASATA wasimamie tu maudhui. Kama wimbo ni mbovu wausimamishe, waurekebishe, uendelee kufanya kazi.
Taarifa.
Lakini hili jambo ambalo nyie BASATA mnalifanya,
Taarifa.
Taarifa nimekuruhusu.
hatutawaacha salama. Na mheshimiwa
Mheshimiwa Saashisha,
Asante Mheshimiwa Spika, nitaka kumpa msemaji taarifa kwamba pamoja na mchango wake mzuri na kule kwetu Hai tuna vipaji vya kutosha, wasanii wa kila aina, lakini mpaka sasa hivi BASATA imeshindwa kutusaidia. Sasa nilikuwa namwambia tu kwenye hoja yake iombe serikali BASATA wawekwe pembeni, tutafute chombo ambacho kinaweza kutusaidia. Asante sana.
unapokea taarifa hiyo Mheshimiwa Sanga?
Naipokea Mheshimiwa Spika, kwa sababu gani Mheshimiwa Spika? BASATA hawana manipawa ya kuchunguza huo mziki ni bora au sio bora. BASATA hawana miundombinu yoyote ya kuchunguza huo mziki ni bora, wanatengeneza dirisha la kuwaonea wasanii wetu katika nchi. Na mimi naungana naye kwamba tutafute chombo kingine ambacho kitakuwa na manipawa inayojua mziki, imesomea mziki, kitakuwa na watu wataalamu wanaojua mziki ili waweze kufanya hiyo kazi. Lakini mambo mengine Mheshimiwa Spika, sina la kuzungumza zaidi, niungane na mbunge wa Morogoro kwamba nchi hii bila arena ni ukoloni. Bila arena nchi hii tunakuwa tumebaki sehemu ambayo haina maendeleo. Dar es Salaam tunahitaji arena ya michezo, sports arena Dar es Salaam ya watu 60,000, watu 50,000. Rais akitaka kuongea na taifa hili ni uwanja wa taifa, mvua ikinyesha watu wanaweza kukimbia. Tafuteni arena ambayo rais akitaka kuongea na watu mnaingia mle ndani, mvua inyeshe isinyeshe, rais anazungumza na wananchi. Lakini pili, leo boxing inakuwa, mtafanya sehemu gani? Vikumbi vya wenyewe vya watu 2000, watu 1000. Tafuteni Tanzania Arena, andikeni hata JPM Arena au Samia Arena, alafu mwisho wa siku wa Tanzania watakumbuka. Mheshimiwa Spika, asante. Lakini sitamuunga mkono hoja hadi pale ambapo mtatupa majibu kuhusu BASATA na kile ambacho wanakifanya. Asante.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Festo Richard Sanga. Wasiojua arena jamani, ni kitu kama hii, ndio arena ya spika hii. Hii arena mojawapo hii.